Okay, ni siku nyingine tena nikukaribisha unayetufuatilia na matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Hapo kama nilivyoahidi, kipindi hiki cha leo tutakuwa tunaangazia fingerings za legato ambazo zitasaidia kuhama kutoka labda legato ambazo zitakuwa mbili mbili, kuhama kutoka labda nota hii kwenda nota hii bila nini kurukaruka. Yani mtu anacheza muziki bila kufanyaje? Kurukaruka. Hizo fingering nitazipataje? Nitakupa aina za fingering zitakuwa tatu. Kuna moja ambayo zitakuwa tatu au nne. Kuna ya kwanza itakuwa third movement ya third. Nikiongelea third namaanisha kuanzia moja, mbili, tatu, do mpaka mi, hiyo ni third. Hiyo ndo third inayomaanisha. Nikisema fourth ambayo tunaweza kaziita ni perfect, inaita nini, sina uhakika. Kitu kama hichi perfect fifth itakuwa hivi. Finger ya hii na hii ni tano, fifth. Ya sita itakuwa, nikiongelea fifth namaanisha hapa mpaka hapa, do mpaka la. Nikwambia ya tano ni moja mpaka ni do mpaka so. Third kama nilivyosha kuambia. Sasa hizi movement zikoje ili tuweze kucheza na kuweza kuondoa mkono labda tuna move labda vizuri, muziki unakuwa unafuatana unamwagika vizuri. Tutatumia fingering hizi hapa kwenye mazoezi. Na kwa ambapo kwa wewe ambaye unanifuatilia labda uelewi fingering zingine, maelezo mengine yanapatikana kwenye nini, episode zilizosha kupita huko ya kwanza na ya pili. Sasa tutaanza movement ya kwanza ya third ya legato itaenda kuwa kama ifuatavyo. Kama kawaida, tutatumia kwanza vidole hichi na hichi, hichi na hichi kwenye kumove pamoja, hichi na hichi na hichi na hichi. Hiki cha mwisho tukiache kwanza, tutakifanyia mazoezi baadaye. Sasa itakuwaje? Third tutaimove hivi. Tutashika do na mi hapa. Kisha shika hivi, hiyo ni third hiyo. Tutaenda third nyingine hapo, tunatafuta kumove. Tutaenda hivi. Hatutomalizia hii, tutachukua hiki kidole hapa, tutakileta hapa, tuta replace. Inaitwa changing of fingers. Alafu hichi kitashuka hapa. Alafu tutaenda kingine. Tutasogea mbele zaidi. Kama kawaida hiki kitakuja kita replace hichi kitatoka na hichi kita replace hichi kitaachia. Tutasogea kingine. Hichi kama kawaida kitakuja kitaingia hapa, kitainuka, hichi kitaingia hapa. Hichi kitapanda juu. Hatutomalizia kushusha hivi, hivi vina kazi yake. Tutashusha hichi. Kama kawaida ata replace, ata replace. Tutashusha na hichi. Ata replace, ata replace. Tutashusha cha mbele tena. Huyu atakuja ata replace, ata replace. Tutashusha hivi tena, ata replace, ata replace. Mpaka labda mwisho kwa utamu utakapofanya hiyo. Tukishafika hapa hivi, tutaanza kwa kurudi kama kawaida. Mwisho tulienda mpaka hapa labda ali replace. Sasa kurudi, hichi kitakuja hapa kitasimama kama tulivyopanda. Hichi kitashuka hapa, hichi kitatoka. Utashusha. Huyu atakuja hapa ataingia hapa, huyu atampisha. Huyu atashuka hapa, huyu atampisha. Utashusha tena hivi. Ukishashusha haraka haraka, huyu atakuja ataingia hapa, huyu atampisha. Huyu atakuja ataingia hapa, hichi kitampisha. Kwa movement itaendelea kama kawaida hivyo. Hii inasaidia sana muziki unakuwa connected sana. Kwa hiyo ukishafanya taratibu, ukishalielewa kwa haraka haraka inaweza ikawa kitu cha namna hii. Yaani unatelezesha tu, ukishusha hivi vinaingia, shusha hivi vinaingia. Sarudi. Hapo utatakiwa ufuatilie sehemu ya kwanza mpaka uelewe vizuri ndio uende haraka. Kwa hapo tushajua kutengeneza legato ya hizi third ya hivi mpaka hivi. Sasa kumebaki hichi na hichi. Hichi na hichi tutatumia hiki na hiki kwa sababu hivi ni vya katikati na hichi. Kwa hiyo tutaanzia hapa katikati hivi kawaida. Sasa hivi hatutumii hichi cha mwisho. Mara kwanza tulianza na hivi tukaacha hiki.
Sasa hivi tunaanza na hivi hivi vya kwanza, kuanzia namba 2 mpaka 4 mpaka 5, moja tunamuondoa. Mara kwanza tulimomiti huyu 5. Sasa hivi sasa tunamuondoa, tunakuwa tunatumia hawa wawili ili tuweze kuvifanya na hivi hapa viingie kwenye mazoezi. Kwa hiyo tutaenda hivi. Tukishaenda hivi, tutashusha hivi. Alafu hichi kama kawaida kitakuja kita replace hapa, hichi kitafuata hapa. Tutashusha hivyo tena. Hichi kitakuja kita replace, hichi kita replace. Tutashusha hivyo tena. Huyu atakuja ataingia kwa chini ata replace, huyu atapanda kwa juu ata replace. Hivyo hivyo kupishana tu. Unashusha, una change, una change. Una change, una change, una change. Tunarudi hapa. Tukishafika hapa, huyu ataingia chini, huyu ataingia kwa juu. Chap, huyu hapa ataingia kwa chini, huyu atapanda kwa juu, huyu atampisha. Huyu hapa ataingia kwa chini, huyu atampisha. Ataingia kwa juu, huyu ataondoka. Ukishaelewa itakuwa hivi sasa kwa spidi kidogo. Hakikisha kila kishiki kwa sasa hivi. Unaweza kumalizia hata hivi, ukachanganya kidogo. Ndio utakavyoweza kutrain mkono wa kulia fingering ya third. Tukija upande wa kushoto fingering ya third tutatrain hivi. Tutaanza na hichi na hichi na hichi na hichi. Hiki tukiache kwanza. Kama kawaida hapa tunasogea hapa, huyu anaingia chini, huyu anaingia juu. Kama mkono wa kulia tu. Tutashusha hapa, huyu ambaye anaingia hapa, huyu anaingia hapa. Kwa hiyo tutaendelea kupanda. Tutarudi. Huyu atakuja ataingia hapa, huyu ataingia hapa. Taratibu taratibu. Ukishaelewa unaweza kaenda kwa spidi kidogo. Kwa mara ya kwanza inakuwa ngumu kidogo. Kwa kuwa tuiomiti hiki sasa tunasuluhisha mkono hivi kidogo, hiki nacho kifanya mazoezi. Tutaanza na hichi, tutaacha hichi. Tutashusha viwili. Tutashusha viwili. Alafu hiki tutakiingiza hapa na hichi kitaingia hapa. Hii inakuwa rahisi kidogo kwa sababu ya vina nguvu. Tunasogea, tunaingiza, tunaingiza. Huyu anaingia kwa chini, huyu anaingia hapo. Kisha tutarudi taratibu taratibu tu. Huyu anakuja anaingia hapa, huyu anaingia hapa. Huyu anaingia hapa, huyu anaingia hapa. Huyu anaingia hapa, huyu anaingia hapa. Alafu mwisho. Tukishaelewa spidi inaongezeka ambayo itakuwa ni hivi sasa. Unaweza ukaendelea mpaka mwisho huko, ni wewe utakavyoamua kufanya mazoezi. Kama ndo mwisho unamalizia hata na hivi hapa. Hapo ni kwenye kutrain fingering za third. Utafanya taratibu taratibu mpaka utakavyoelewa. Alafu tutarukia fingering ya fix. Alafu tutarudi 5, alafu 4. Sababu ipo. Kwa tutarukia kutoka third tunaenda ya sita do mpaka la. Kwa sababu third tushazielewa. Sasa tunaenda fix. Fix inakuwaje? Ya sita itakuwa do, alafu tutaenda la. Sasa hii la hatutoshika na hii hapa. Tunashika na hiki cha 4 hapa. Kwa tunakuwa tumeshika kitu cha namna hii. Do na la. Tumetumia namba 1 na namba 4. Alafu sasa kwenye kumove, hii hapa namba 2 itashuka hapa kwenye re. Na hii namba 5 itashuka kwenye T ambayo itakuwa imetengeneza nini? 6 nyingine. Alafu huyu atashuka hapa ku replace. Huyu atashuka hapa mbele ku replace. Alafu movement itaendelea. Huyu atashuka tena hapa. Huyu hapa atashuka huko mwisho.
Alafu kazi ya namba 1 na namba 4 itakuwa ni kufanyaje? Huyu anakuja hapa na replace hapa, huyu anatoka, huyu anashuka hapa, replace hapa. Kama kawaida haturuki kitu. Huyu anashuka hapa kama kawaida, huyu anashuka huku. Namba 1 na replace, namba 4 anakuja na replace. Anashuka tena hapa hivi na huyu anashuka tena hapa hivi. Usireplace kabla hujatoa. Ukireplace hapa hivi, unakuja na replace na huku tena. Huyu atashuka hapa namba 2. Namba 5 naye ataruka. 2 na 5 zinaenda sambamba, 1 na 4 sambamba. Huyu hapa atashuka hapa, atampisha. Hutoruhusiwa kuhama kwanza hapa urukie hapa, hapana. Utamshusha huyu tena hapa. Alafu utapiga hivyo. Kurudi hivyo hivyo. Umeshafika mwisho wako, labda tuseme ni hapa. Utashuka kawaida, alafu huyu atashuka hapa kumsaidia huyu, alafu huyu zamu yake kumreplace huyu atoke. Utashusha tena kawaida sita yako. Huyu atashuka hapa namba 5 ata replace, namba 2 ata replace. Sasa hivi zamu ya 1, 1 na 4 kushuka. Anashuka, huyu anakuja hapa na replace, huyu anakuja hapa na replace. Unashuka, huyu anakuja hapa na replace, huyu anakuja hapa na replace. Unashusha tena hichi na hichi. Huyu anaingia hapa na replace, huyu anaingia hapa na replace. Unashusha tena hapa tulikoanzia. Ukishalielewa kwa speed speed itakuwa ni hivi. Mkono wetu wa kushoto tutaanza na namba 5, sio 1 na 4 tena, 5 na 2. Tukishaweka kama mkono utauma kwa mara ya kwanza sana. Tukishaweka 5 na 2, lakini ndo tunazoesha mkono kwa kutanua hivi. Huyu 4 atashuka hapa na 1 atashuka hapa, kwa hiyo itakuwa hivi. Alafu huyu atashuka hapa kumsaidia, huyu atashuka hapa kumsaidia. Kama kulia tu. Utashusha tena. Huyu atashuka hapa, huyu atakuja hapa. Utashusha tena. Huyu atakuja hapa, huyu atakuja hapa. Kwa movement itaendelea mpaka hapa. Tuseme mwisho labda ni hapo kwa mfano. Tunaanza kwa kurudi. Unashusha mbili zako kisha ni 6. Hapa mpaka hapa viko 6. Ukishashusha hivyo, huyu anashuka hapa, huyu anakuja huku. Tunarudi tena, huyu anashuka hapa, huyu anakuja huku. Tunarudi tena, huyu anakuja hapa, huyu anakuja huku. Hivyo hivyo. Hapa ndo mwisho tulifika. Unaweza ukaendelea hata mpaka huko utakavyoamua. Cha msingi kutoka mpaka hapa iwe distance ni 6. Ukishaelewa sasa kwa speed kidogo itakuwa hivyo. Ukishaelewa sasa hivi. Hiyo ni fingering ya ngapi? Ya 6. Ya 5 nayo ni rahisi kidogo, maana itakuwa inahusisha vidole hivyo hivyo. Kwamba do. Sasa pia unaweza ukishamaliza hivyo pia unaweza ukaamua kuunganisha mikono miwili ni muhimu. Tukia lile la kwanza nilokuwa nimekuambia, lile la third. Kuunganisha pale unaweza kuunganisha kama hivi. Labda tunasema tunaunganisha hivi hapa na hivi. Hiki cha mwisho na hiki cha huku hatuunganishi kwanza. Ingekuwa hivi. Kitu cha namna hii kama tungeunganisha. Alafu tungerudi. Ukishaelewa kuunganisha unaweza ukaenda haraka kidogo. Alafu ukishamaliza kutrain hivi vya huku, tunahusisha hivi vya mwisho kama nilivyokuwa nimekueleza. Kwa hiyo itakuwa ni hivi sasa. Kwa kuunganisha ni muhimu, hapo nilisahau kidogo. Tukishamaliza tutaunganisha zoezi letu hili sasa. Cha kwanza kumbuka na cha 4, do na la. Alafu huku ni kinaanza cha 5 na cha 4, cha 5 na cha pili. Huku kinaanza cha kwanza na cha 4, itakuwa hivi tukiunganisha.
Rudi sasa, na usiunganishe kabla hujaelewa kila mkono kivyake. Haya, fingering yetu ya perfect fifth itakuwa hivi, do mpaka so, lakini sasa tutatumia vile vile 1 na 4, alafu itakuwa hivi movement. Sasa hivi vidole sasa ukisha vitanua na hiyo ya sita vikisha uma sasa hivi vitakuwa rahisi kidogo. Hapo ni baada ya kufanya mazoezi sana na hiyo ya sita. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Alafu tunashusha kama kawaida hichi na hichi. Ni kama ile ya sita tu. Alafu tuna replace, tuna replace. Tutashusha tena hichi. Tuna replace, tuna replace. Tutashusha hichi. Sasa wewe unaweza ukaendelea mpaka huko mwisho. Lakini mimi nakupa mfano tu hapa. Tutarudi, tuta replace, tuta replace. Tutarudi, tuta replace, tuta replace. Tutarudi. Ukiamua unaweza uka replace pia. Kwa kushoto nao ni hivyo hivyo. Huku tutachukua tano yetu na mbili yetu, tutaanza moja mpaka hapa ni 1 mpaka 5. Sasa hivi ni fifth ya tano sasa. Tutashusha hii na hii. Tuta replace, tuta replace. Tutaendelea, tuta replace, tuta replace. Kwa hiyo itakuwa hivyo na kuendelea. Alafu utarudi kawaida, kurudi una replace, una replace. Kama ile ya sita, lakini sasa distance itakuwa ni 5. Kwa haraka haraka tukiunganisha hapo inaweza ikawa kitu cha namna hii. 5, huku tuna 2, huku tuna 1 yetu, huku tuna 4 yetu. Tuanza hivi. Usitoe kabla huja replace, kumbuka sana hicho. Yaani una replace ndio unatoa. Tukifika mwisho, labda ndio mwisho wa kinanda chetu, tutarudi. Alafu ya mwisho sasa ni fourth. Fourth hiyo ni rahisi kidogo. Ndio maana nakushauri uanze na ile ya tatu, afu urukie ile ya sita, afu utarudi ya tano, afu fourth. Fourth unatumia sasa vidole vyake kawaida. 1 na 4. Afu hiki kinakuwa kazi yake ni kureplace tu. Unashuka, huyu ana replace, ana replace. Unashuka, huyu ana replace, ana replace. Unashusha, ana replace, ana replace. Tunamalizia hapo labda. Tunarudi hivyo hivyo. Kushoto tutatumia 5 na ngapi? Na 2. Kawaida tunashusha hizi. Hii hapa inakuja na replace, anatoka, na replace huyu anampisha, anaendelea kusonga mbele. Alafu tunarudi. Tujaribu kuunganisha tuone itakuwaje. Ukishashusha tu hivi replace, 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 ndio usonge mbele. Alafu narudi. Wewe nakushauri uende hata octave mbili ili uzoee hichi kitu. Mimi nakupa mfano hapa. Hayo ni mazoezi niliyokupa muhimu ambayo ni yatakusaidia kwenye legato. Na mfano mzuri, kuna wimbo unaitwa Mwenye Kiu ambao hapo mwishoni kwenye kumaliza pale neno ile kuishi na Yesu milele, ukiangalia fingering ya six imetumika vizuri pale, ukifuatilia ile. Kwa wale wanaojua Mwenye Kiu umetungwa na Rafael Nyundo. Naenda hivi. Naona sasa inavyo apply. Fuatilia sana huu mkono wa kulia utaona jinsi hiyo six fingering inavyo apply hapo. Kwa hiyo ukiangalia hivyo hiyo fingering ya 6 nadhani umeona inavyotumika. Hiyo changing nyingi inavyotumika vizuri. Kwa hiyo utazifanyia mazoezi sana hiyo ili uweze kutengeneza legato nzuri kwenye mikono yako. Uache kucheza kwa kurukaruka, unakuta mtu labda wimbo unatakiwa urudi hivi, mwingine anacheza hivi.
Pale mahali ambapo ungefanya hivi ukabadilisha vidole, unakuta unacheza kwa kurukaruka, ambayo pia haipendezi sana. Kwa hiyo ningekusihi ufanyie mazoezi hizo fingering nilizokuachia hapo. Kama utakuwa una swali, utakuwa una chochote, utakuwa una ushauri, wewe unatufuatilia, utatuandikia kwenye comment hapo. Pia namba za simu tutaziacha hapo kama utakuwa una cha kutuambia au kutuuliza, tunakaribisha sana. Nashukuru pia kwa wewe unayenifuatilia mpaka sasa.